Pata nafasi ya kuwa ya kuzungumza na watu kusikiliza, itumie positive. Hasa wao wanatumia vibaya. Yaani kuongea kwa TV, kupata hizi ukipata Chapesa ukapata nani ukawapanga pale, basi unahisi unajua kila kitu. Sawa. Kwa hiyo unamwacha Che Malone aondoke, unakwenda kumchukua Nangu. Unamwacha Aishi Manula, unamchukua goalkeeper nani yule? Yakubu Suleiman. Ona hizo levels hizo. Unaelewa sijui? Unakwenda kumwacha Fabrice Ngoma ile akae Yusuf Kagoma katikati. Are you serious? Si unaelewa ninachokizungumza? Kwa hiyo makosa waliyofanya pale, unless kama wangesema okay, sisi safari hii tunasajili hao wachezaji, tuna project ya miaka 3 mbele. Miaka mingapi? Tatu. Kwa hiyo tuna pressure yote. Ubingwa ukitokea sawa, usipotokea sisi tutajenga timu. Hapo ningeweza kuelewa. Lakini unasajili hao vijana nao kutajia hao wakina Mligo. Sawa? Alafu wewe tunasema kwamba malengo yangu nifike nusu finali. Mpira yani unauvunjia mpira heshima na ni kosa kimpira. Haiwezekani.
Tukiangalia sasa katika ardhi ya Tanzania tuna wawakilishi wanne kwenye michuano ya kimataifa. Tuna Simba, tuna Young Africans, tuna Singida Black Stars, lakini pia vile vile tuna Azam Football Club. Nani unamuona kwenda kupeperusha bendera ya Tanzania kwenye michuano ya kimataifa hatua inayofuata?
Nafikiri ambakia mmoja tu, Yanga ndio mwenye nafasi ambaye leo tutakwenda kujua. Ni Yanga ndio ambakia ana matumaini. Leo ndio tutakwenda kujua zingine zote zishakuwa hali ngumu.
Azam muone naye.
Sasa Azam ana scenario ngumu. Azam ana alama 6.
Ana 6.
Leo ana mechi, mwenzake ana 9. Sawa?
Anacheza naye leo.
Anacheza naye leo.
Akimfunga anakuwa na
Na mwenzake ana mechi moja.
Na yeye ana mechi dhidi ya Wydad.
Sasa unaona ninachokwambia hapo? Sasa angalia ugumu wa hizo mechi mbili.
Sababu kama Azam akishinda Anakuwa na 9.
anakuwa na ngapi?
Maniema naye anakuwa na 9.
9.
Wydad naye pia leo anashinda anakuwa na 10.
akishinda Sababu yule anafungwa na watu wote. Unaelewa? Anakuwa na 12.
Yule anafungwa
na watu wote. Ama timu ile ishatoka, si ndio? Kwa hiyo Maniema ana alama 3 za nyumbani kwake zimbakia.
Ambazo anaenda kucheza na
huyu. Unaelewa sijui eh?
Akishinda anakuwa na
Kuna 12. Azam ana mechi na Ana mechi na nani?
9. Na Wydad.
Ni mechi rahisi nafikiri ndio anataka kurudi.
Hapa ili Azam waende inabidi amfunge Wydad nyumbani
kwake. Sasa ni kitu kirahisi kaka. Tuzungumze kwa experience tu, Wydad unamfungaje na saizi anataka kurudi kwa haraka katika soka na unamfungaje? Na wale ni Waarabu unajua ataka sifa siku zote. Kwa hiyo nasema Azam ana wakati mgumu. Mahesabu yake ni magumu. Yanaweza kutimia lakini magumu.
Kwa Young Africans hapo ni ushindi tu pekee unaona.
Eh?
Kwa Young Africans.
Hata sare inambeba.
Na vipi kama sare akija kutoa sare then FAR Rabat akaenda akamfunga Al Ahly and then yeye akaja kupoteza dhidi ya JS Kabylie.
Sasa hiyo ilikuwa ni ujinga wao sasa. Hatuwezi kuzungumzia ujinga sasa. Yaani itakuwa yani sasa itakuwa hatuwezi kuzungumzia ujinga, si ndio maana yake? Yaani wewe very simple tu. Wewe umemfunga FAR Rabat nyumbani. Umetoka na Ahly nyumbani sare, alafu unafungwa JS Kabylie ambaye akashatoka. Utakuwa na matatizo yako mengine ambayo si hatuwezi kuyadiscuss. Si unaelewa si? Kwa sababu uwanja wa nyumbani hujapoteza, umemfunga FAR Rabat. Umekwenda kutoka sare na Ahly. Alafu kuna sare kwao, hajakufunga huko afu utaambia mpira unadunda.
Lakini si zote si ni football.
Ndio nasemaje? Yaani kitu basi hata leo Simba inaweza katokea mechi ya Esperance na Simba wakapigana ngumi. Alafu wote wakafungiwa ili Simba waweze kufuzu. Kwanza haiwezekani vile mpira kutokea. Si unaelewa? Inaweza katokea, lakini tunaangalia ile yani ile uwezekano ni mdogo. Ni ndogo kwa sababu JS Kabylie hana anachokitafuta. Lakini pia tuangalia tu ndio timu ambayo ina quality ndogo. Wewe leo Atubada ndio unamtegemea, Baba Kasa unamtegemea, na Sisi unamtegemea anakuja kufunga kwako. Wewe utakuwa una shida.
Bwana, nikimaliza pengine labda una kipi labda cha kuwashauri Simba? Wanaonekana wapo kwenye migogoro kweli mikubwa. Hawa wanazungumza hiki, wengine wanazungumza hiki, wengine wako upande huu, wengine wako upande huu.
Wote waongo tu, wanadanganya watu. Wanatufanyia maigizo tu. Wote waongo. Wote waongo. Wote hawana ukweli. Wote hakuna hata mmoja ambaye anaiangalia Simba. Wote wanaangalia maslahi yao. Take it from me. Yaani makundi yote unayoyaona pale, hakuna kundi hata moja ambalo lina uchungu na Simba. Hayo unayosikia vya kelele, wote wapo kwenye maslahi yao.
Sasa makundi yapi? Kwa sababu makundi yako mawili.
Ndio hayo yote mawili.
Kundi moja
La mwenyekiti abaki, mwingine mwekezaji aondoke au abaki. Wote hao hawana maslahi na Simba. Wote hao wana maslahi na mifuko yao.
Sio kitu chochote kile. Wote ni waongo. Kwa sababu gani? Nikwambia kitu kimoja. Leo ukizungumzia umtaki mwekezaji, aliingiaje? Yaani tulikaa tu pap tukashangaa Mo amekaa pale. Si wenyewe mlikaa mkampitisha. Hamkuwa kwa vikao. Akaanza Mo anasema nimewekeza bilioni 20. Mlisema nini? Anakuja leo ninadai bilioni 80. Mlisema nini? Leo amesema nimenunua timu. Mlisema nini? Ulisikia wote akizungumza? Mlikuwa wapi? Mlikuwa mmelala? Si unanielewa? Bilioni 20 hazipo. Mmekaa kimya. Na wadai bilioni 87, mmekaa kimya. Hakuna kitu cha gamba ambacho nishakununua katika maisha yangu kama kuinunua Simba. Mmekaa kimya. Si unaelewa? Haya, mnakuja Mama Ngungu. Mangungu ni msimu ngapi anaingia? Si ni msimu wake wa pili huu. Na nani ambaye amempitisha? Eh? Nani? Mlikuwa mko wapi wakati wote? Si unanielewa? Issue ya katiba na nani yote kuwasaidia? Mkienda kwenye vikao, mkiambiwa tunamchukua Manzoki mnashangilia. Si unaelewa? Anakuja mgeni rasmi kocha Ibenge, mnashangilia. Baada ya pale mnakula pilau mnaondoka. Sasa hapo tena wanataka tena wasaidie nini? Lakini pia hao wote wanaozungumza, ujue uzuri teknolojia haidanganyi. Sawa? Teknolojia. Nenda ka revise mwaka jana, huyu aliongea Mangungu hafai, aliongea nini kuhusu Mangungu? Huyu ambaye aliongea Mo hafai, kuna gundua kama ni mchezo wa hela tu. Ni mchezo ya? Ukipewa huko 50,000, ukipewa 200,000 unahamia huko. So ukitoka huko unahamia huko. Kwa hiyo wale wapo kwa ajili ya maslahi yao, sio kitu kingine, sio kwa ajili ya Simba. Na kesho kesho kutwa kishakatwa, kiunganishwa, wakapozwa, watakutana na wale wote. Tumeungana Simba hiyo moja, tutetee Simba. Sasa wanakutana kitu gani?
Sasa shida hapa tunaipata iko wapi? Kama inataka iwe auheni kwa Simba kama Simba, it's better mwekezaji aondoke pamoja na Murtaza Mangungu pia aondoke, Waje
Wala sio tatizo hili. Shida ni lazima waende kwenye mzizi ambayo ni katiba ya klabu. Katiba ndiyo muongozo, sawa, wa nini kifanyike katika taasisi fulani, hasa za mpira. Yanga kabla hajakwenda kwenye swala zima la kwenda kwenye haya hii transformation ambayo wanaondoka nayo, kitu cha kwanza walichokifanya katiba, kwenda kwenye katiba, wakaibadilisha katiba, ndio wakaanza kuifuata katiba mpya, na wakaanza kuitwa rais, basi kuna nani, wakaendelea. Kwa mfumo wote unaozungumzia wanao kwenye katiba. Kwa hiyo ukiwaambia kwamba Engineer Hersi yuko wapi? Ndio maana Yanga GSM hawamuiti mwekezaji, wanamuita mfadhili, kwa sababu mchakato haujakamilika. Simba mchakato haujakamilika, anaitwa mwekezaji. Sio, unanielewa? Hakuna timu ambayo imekamilisha mchakato Tanzania, haipo. Simba alikuwa ameanza. Hasa kwa nini wanamuita mwekezaji alafu wanamuita mfadhili? Hata kama una dimbili brother, uelewi hapo kuna nini kinachoendelea. Mchakato haujakamilika, lakini bado kuna mkurugenzi wa bodi, sio mwenyekiti wa bodi. Sasa anakuwaje mwenyekiti wa bodi kwenye mchakato ambao hujakamilika? Yaani mimi na wewe tunataka tuuziane kiwanja, bado hatujamalizana madeni, tayari ushajenga na ushaanza kupangisha.
Simple tu. Simba, bodi ya mkurugenzi wa klabu ya soka ya Simba Mohamed Dewji ni wapigaji tu.
Sijazungumza na wapigaji. Yaani ni kwamba ni mamlaka gani au ni njia gani iliyowafanya wawepo pale? Huo utaratibu ni halali? Kama sio halali, kwa nini wapo? Si unaelewa? Yaani kama utaratibu ulioweka pale sio halali, kwa nini wapo? Na timu ni ya wanachama. Timu ya wanachama ndio wenye timu. Mlichukua hatua.
Anacheza dhidi ya Petro Atletico de Luanda. Hii ni miongoni mwa karata ya Simba, lakini ni karata ambayo ukiitazama inaonekana haina faida kwa upande wao, ila ina faida kwa wapinzani wao. Unadhani ni kitu gani ambacho Simba anabidi aweze kuingia nacho na kuhakikisha kwamba pengine basi unakwenda kuwa mchezo wake wa kwanza kupata matokeo katika ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu huu?
Ni mchezo wa muhimu kwa Simba sana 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 sana, sio kwa maana ya kwenda robo finali, robo finali ishashindikana, lakini kwa maana ya kulinda kuwa juu ya Yanga kiubora, kwa sababu toka dunia imeumbwa Yanga hajawahi kuwa juu ya Simba katika michuano ya kimataifa. Ndio maana Simba walikuwa wanatamba kwamba sisi ndio wazee wa kimataifa. Lakini kama Simba leo atakosa matokeo ya ushindi, akakosa sare na Yanga akapata matokeo, maana yake ni kwa mara ya kwanza Yanga anakwenda kumbiti Simba kiviwango, kwa hiyo anakwenda kumpiga nje ndani. Sio, umeelewa?
Bado sijakuelewa.
Yaani tokea dunia imeumbwa Yanga Amekuwa yuko chini ya Simba kwa ranking, kwa CAF ranking za kidunia na Kiafrika. Ila Yanga amekuwa ni mbabe wa soka la ndani. Sawa, kwamba makombe ndani Yanga hata Yanga anachukua. Lakini ukienda kule Simba namba 6, namba 5, namba 7, Simba anacheza pale pale tu. Hasa safari hii hapa tunapozungumza Simba na alama 33. Yanga na alama 25 mpaka saizi. Tofauti ya alama ngapi? 8. Katika CAF michuano ya klabu bingwa barani Afrika, ukiingia tu makundi unapata alama 1. Ukimaliza nafasi ya tatu unapata alama 2. Wale wawili ambao wanakwenda kwenye hatua ya robo finali wanapata alama 3 3. Kundi Azam alikuwa hana alama hata moja, sababu alikuwa hajawahi kuingia makundi. Ukiingia tu makundi una 0.5. Ukiwa nafasi ya tatu una alama 1. Ukiwa 2 na 1 una alama 2 kwenda kombe la shirikisho. Kwa hiyo Simba sasa ana alama 1. Akifungwa leo hii maana yake atakuwa bado mechi moja, atakuwa amebakisha alama 3 ambazo hata akishinda atakuwa alama zake hazifikii mtu yoyote ambaye yupo kwenye kundi, kwa sababu atakuwa na 4, ipo mwenye 5 na kuendelea. Kwa hiyo itamlazimu amalize kundi akiwa wa mwisho. Akiwa wa mwisho maana yake atavuna alama 1. Unachukua ile moja unazidisha mara 5 kwa mwaka huu wa mashindano. Unapata ngapi? 5. Una plus na alama zake za msimu ambazo ameanza nazo ni alama 33. Unapata ngapi? 38. Kwa atapata alama, na wakati huo alikuwa na alama 43. Kwa hiyo zinashuka mpaka ngapi? 38, anaangusha alama 8. Yanga ameingia na alama 25. Akimaliza katika nafasi ya pili, maana yake atapata alama 3. So unaelewa? 3 unazidisha mara ngapi? Mara 5. Unapata ngapi? 15. Plus 25, 40. Kwa Yanga anakuwa na alama 40. Ndio kwa mara ya kwanza anakwenda kumbiti Simba na kuingia kwa top 5.
Kwa hiyo Simba anabidi aingie kwenda matokeo ya kushindi ni lazima
ili ashinde walao amalize nafasi ya tatu ili apate alama 2. Akipata alama 2 ukizidisha mara 5 inakuwa ni 10. Ukiplus 33 anarudi alama zake zile zile 43. Kwa Yanga ili ampite Simba itabidi Yanga apambane afike nusu. Kuna kwa muongezea mzigo. Tuko pamoja hapo? Kwa hiyo ina maana kwa upande huo.
Na unaiona Simba hiyo kufanya kupindua meza katika ardhi ya ugenini?
Hapana. Sioni, kwa sababu ya timu yao ipo na kiwango duni sana kwa sasa. Lakini pia na migogoro walionayo inawaathiri. Ujue soka letu sisi linaathiriwa ndani na nje ya kiwanja. Kwa haya yanayoendelea haya, maana Simba haiko katika good terms, haipo katika good harmony. Kwa hiyo mechi za away inatakiwa muwe katika, yani katika ile hamasa ya hali ya juu, muhamasike. Unasikia wenzao wanapewa bilioni ngapi, sio hiyo ndio inakuongezea. Sio rahisi tu utoke hapo uende Angola ukachukua alama. Hii sio ligi ambayo labda unakwenda Kagera Sugar, hapana.
Wamefanya sajili lakini mbalimbali. Ukimwangalia Clatous Chota Chama urejeo wake dirisha dogo, Nickson Kibabage, Libasse Gueye, nadhani ya kwamba hawa hawatoshi ndani ya Simba Sports Club kuhakikisha kwamba kuna challenge kubwa wanakwenda kuifanya.
Unaposajili, unasajili dhidi ya nini na kwenda kubiti nani ili uweze kupata nini? Sio kusajili tu. Yaani wakati unamzungumzia Libasse nani? Libasse Gueye. Mwenzako ana Allan Okello. Je, yeah, what it comes kwa compare unaondoka na nani? Hiyo utajibu wewe. Sawa? Wakati unazungumzia sio umemchukua kiungo sio Nabi Kamara sio Kaita, mwenzako ana Damaro, wewe unaondoka na nani? Utabakia nayo wewe. Wakati sio umemchukua sisi striker gani, mwenzako ana Depo, wewe unaondoka na nani? Utajibu wewe. Wakati una Nickson Kibabage, mwenzako ana Shabalala, utajua mwenyewe wewe unapata nini. Kwa hiyo usajili, hatusajili tu, yani usajili kwa ajili yako. Kwa sababu hauendi kucheza peke yako. Kama pengine unacheza na Simba B na Simba Queens na nini, ungekina unakuwa unacheza timu nyingine. Kwa hiyo ili kuweza kufikia mafanikio lazima uweze kuwa na ubora kama ambao wenzako wanao au uweze kuwabiti. Leo hii Ahly anatawala soka la Afrika kwa sababu ndio timu ambayo inaongoza kusajili vizuri. Kwa hiyo ili wewe sana wewe uchukue ubingwa wa Afrika comfortable, bila pressure, bila magumashi, uwe na quality kama ambazo Ahly anazo au uzidi. Yeye akiwa na Imam Mashuru na wewe una mwingine wa juu. Yeye akiwa na Trezeguet na wewe una mtu mwingine zaidi ya Trezeguet au sawa, utambiti. Mamelodi alifanikiwa kuweza kuingia katika soka la Afrika, alisajili, nenda huko kaskazini mwa Amerika kusini, akachukua watu wenye ubora wa hali ya juu, akafanikiwa, akawa anampiga hali kwake nje ndani. TP Mazembe ya moto ile, unakumbuka TP Mazembe ile ya moto ile, sawa, ambayo ilikuwa imechukua nyota wakubwa barani Afrika. Kwa hiyo ndio maana ya usajili. Kwa hiyo useme tu sio Libasse Gueye nani, sawa Libase, una compare na nani? Ndio juzi nikamwambia mtu, chukua hii Simba hii, ichukue Azam pale Yanga, wachezaji wangapi wa Simba wanaingia kikosi cha Yanga na cha Azam? Wangapi?
Hakuna kweli.
Kwa sisi hakuna.